Sisi ni watoto wa kimasikini, tumetokea kwenye familia za kimasikini, tumetokea kwenye familia ambapo umeme kwetu ni koroboi, ni kibatari. Tumetokea kwenye familia za kimasikini, unatumwa utambi ili nyumba iwake. Unafika njiani shilingi 20 inaanguka kwenye mchanga, inabidi umeme hakuna, inabidi uanze unaanza kuitafuta shilingi 20 kwenye mchanga. Nyumbani wanakusubiri ulete utambi uingizwe kwenye kibatari ili nyumba iwake. Tumetokea kwenye familia hizo. Sisi kwetu soda ni togwa. Tumetokea kwenye familia hizo, ugali tunausunguka kama mlima Kilimanjaro. Tunakaa familia nzima, mboga moja, maji ya kunywa nakaa kwenye chupa moja, mnakunywa familia nzima. Awe na TB sawa, awe na ukimwi sawa, awe na UTI sawa, mnakunywa. Hizo ndo familia tumetokea za kunywa maji ya kisima. Tumekuja mjini hapa, hatujaja kushindana na watu, hatujaja kupambana na watu, hatujaja kushangaa magorofa. Tunahitaji kusimamia maisha yetu ili siku moja tusimame na ndugu zetu wayafurahie maisha yetu. Mimi ndiye wa kwanza kwenye familia, nahitaji familia yangu isimame. Maisha ni mzunguko. Mimi kuna miaka kaka nilikuwa natafuta like 5 nakosa. Inabidi nijilike mwenyewe. Kumbe duara linazunguka. Kijana usiumie, kijana wa Kiafrika. Usinungunike unapotaka kupiga hatua katika maisha. Acha pupa, utaenda jela, utapoteza muda jela. Acha pupa, acha tamaa. Maisha ni kanuni, maisha ni process. Kuna wakati unaweza ukamtafuta mtoto ukamkosa, alafu mwingine akabakwa akapata. Tulia. Uyapange we maisha, wewe unayapanga yako na Mungu anayapanga yake. Muamini Mungu tu, duara bado unafanya linazunguka.
Zunguka.
Wakati wako utafika tu.
Amen.
Utaendesha gari unayoitaka.
Napokea.
Utaishi nyumba unayoitaka.
Napokea.
Relax brother, relax.
Amen.
Usifanye maamuzi magumu. Usifanye maamuzi magumu kwamba ngoja nichukue panga, ngoja nichukue shoka, ngoja nijiunge kwenye kikundi cha kishetani. Hapana, hakuna hela ya shortcut, hakuna maisha ya shortcut, hakuna shortcut katika maisha. Ukitaka shortcut umelitaka kaburi. Endelea kumwamini Mungu tu. Pambana, mwaga jasho. Asiyefanya kazi asile, mwaga jasho. Pigana brother. Pigana. Usifanye mambo katika dunia ili uonekane. Acha, toka huko. Toka huko. Toka kwenye level ya kufanya mambo ili watu wakuone unafanya. Kuwa kwenye level ya kufanya vitu kwa ajili ya manufaa yako wewe. Yaani unawaogopa hawana muda na wewe. Alafu unaowahofia hawakujui. Alafu unaowahisi watakucheka hawana time na wao, na wao wana mambo yao. Kwa hiyo hela ikipita dili la hela, kama ni la kuchafuka chafuka. Usiseme watu watanionaje, watakuona hivyo hivyo. Unataka kuwa tajiri, tamthilia kila siku unayo. Hui tajiri na tamthilia. Unataka kutoboa kimaisha, acha tamthilia. Waachie wadada wanashinda nyumbani. Lipensi likubwa ametanua miguu hivi, unajua tamthilia zote. Hakuna tajiri anajua tamthilia. Utafuatilia saa ngapi mashine? Utafuatilia saa ngapi project? Muda wote upo kwenye movie, kwenye tamthilia. Tamthilia zote unazielezea. Unashindana na wadada. No, no, no. Unajua pale Matias alikosea sana eh? Hakutakiwa kumpa ujauzito. Yaani pale unashindana na wanawake kwenye tamthilia, mtoto wa kiume. Una muda wewe wa kukaa masaa 4 unafuatilia tamthilia ya miaka 3. Alafu unataka uje utoboe kimaisha. Tulia hapo, uje upewe hela mboga. Ni maneno magumu hayapendwi haya, sema amina. Unapumzika una nini wewe? Unalala una nini? Tamthilia zote unazijua. Sio dhambi, sijakwambia ni dhambi. Lakini angalia muda unaopoteza huko. Angalia movie moja ya Arnold Schwarzenegger, maliza ondoka, sema amina. Umeng'ang'ania litamthilia la miaka 4. Unakaa asubuhi mpaka jioni. Utafanya kazi saa ngapi? Una focus kufanya vitu gani? Acha kuwa na mambo 10. Nataka ninunue treni, waziri mkuu wewe. Wewe ni waziri? Nataka nijenge apartment 20.
Muhindi we. Yaani una mavitu makubwa makubwa mengi yani. Focus haisemi hivyo. Najenga nyumba. Ni nyumba. Mpaka ifanyeje? Iishe. Ni gari. Ni gari mpaka linunuliwe. Ndio focus inasema hivyo. Wewe sio bilionea kwamba hiki hiki ndafanya vyote. Hapana. Wewe ni mwenzangu na mimi tunaungaunga mwana, sema amina.
Amen.
Na unapokuwa mtu wa focus, maana yake hakuna mpango unaoingia katikati, kwa sababu unapo focus, anachokifanya adui huwa analeta mambo mazuri mazuri katikati ya nini? Ya focus. Unashangaa gari unaoipenda inauzwa milioni 25 na wakati inauzwa milioni 80 au 100. Focus inatafutwa hapo. Unatoka kwenye focus ya kujenga nyumba yako, unaona gari ya milioni 100 inauzwa milioni 30. Jamaa anakubembeleza kabisa. Gari nzuri tajiri, labda uje wewe tuna matatizo. Ishapigwa polish gari uielewi wewe, huwezi kuona. Watu wanapiga polish, washapiga polish wameng'arisha. Unakwenda unachukua milioni 30 yako ambayo utakuwa uendeleze ujenzi, unanunua gari. Gari ile wiki moja inakuwa iko sawa. Baada ya muda inafanyaje? Inaanza kusumbua. Ball joint, mara shock up, mara jino la injini linatakiwa jipya. Unajikuta ile gari umepambana nayo mpaka milioni 90 imeisha na gari haijasimama bado. Ujenzi umesimama kule, unapambania gari. Sema focus.
Focus.
Kwa hiyo ili ufanikishe mambo yako lazima ujitahidi kuwa mtu wa focus. Jambo moja unalifanya hilo hilo mpaka litimie, hata aumwe nani. Ili ufanikiwe lazima uwe mtu wa siri. Siri wewe una. Nakaribia kununua kiwanja na milioni 14 nimeipata, kwa nasubiri ni kila mtu anayekuja na milioni 14 nimeipata, kwa najazia jazia kila mtu anayekuja milioni 14 nimeipata, najazia kila mtu anayekuja. Namshukuru Mungu na nimesikia tetesi nataka nipandishwe cheo. Nimesikia tetesi nataka nipandishwe cheo. Nimesikia tetesi kuna barua inakuja nataka nipandishwe cheo. Nimesikia siri una, mambo yanakwama. Ndio maana wenzio wakisafiri hawaagi. Unashtukia tu jamaa yuko mbele kule. Ndo unamtumia picha, kaeka status pale. Asante Mungu kwa kufika salama. Kaka, kaka hata mimi kaka, ambia vipi? Kaka hukuniambia hata mimi, ambia hapana brother. Yaani safari ilikuwa ya ghafla mno. Alafu nilipofika airport tu simu ikazima. Sasa unajua kwenye ndege yaani unajua leo uoga nini liongo, lakini nikashajua. Nakwambia ukweli, wako watu walioiandaa safari na hawakusafiri.
Yeah.
Wako watu walioandaa biashara na hawakuifungua.
Yes.
Wako watu walichukua frame na hawakuingiza biashara kwa sababu walitoa taarifa kabla ya jambo.
Yes.
Tunaishi na watu wabaya kwenye dunia. Kwa hiyo jifunze
Amen.
Umasikini ni mbaya. Unauitikia vibaya. Narudia tena, umasikini ni mbaya.
Yes.
Tumeibiwa wake zetu kwa sababu ya umasikini.
Yeah.
Tumewaona ndugu zetu wakifa Muhimbili kwa sababu ya umasikini. Maisha, umasikini ni mbaya kaka. Wako mama zetu walikufa zamani huko, wako dada zetu walikufa, hapakuwa na ambulance, gari ya hospitali ya kwenda kumchukua, mimba ni kubwa, barabara ni mbovu, hakuna pa kupita. Wakatumia pikipiki ikashindikana, wakatumia baiskeli ikashindwa kufika. Akafika njiani anatakiwa ajifungue, hakuna wa kumzalisha, wakafa. Umasikini ni mbaya. Ukiamua kuhangaika, hangaika ukiwa na nguvu. Kwa maana kuna kazi lazima uifanye temporary. Kuwa bodaboda kwa muda ukiwa na future ya kufanya jambo jingine mbele. Kuwa dereva kwa muda ukiwa na future ya kufanya jambo mbele. Siseme naendesha roli mpaka nizeeke, utavunja kiuno. Endesha roli miaka 10, Mungu akubariki. Endesha roli miaka 10, 15 basi. Kuna kazi ni temporary unafanya, nguvu zikipungua unaacha, unaingia kwenye majukumu ya kusimamia. Mnara hauwi mkubwa unapopanda juu. Mnara unaanza kuwa mkubwa chini. Unavyozidi kupanda unafanyaje? Unazidi kuwa mwembamba. Maana yake unapunguza majukumu, kwa sababu juu hapahitaji nguvu. Nguvu inahitajika chini. Kwa lazima ujitengenezee misingi mapema. Katika maisha kuna level huwezi kufika mpaka ukutane na mtu wa kukufikisha kwenye hiyo level. Nisikilize kwa makini. Sawa Shosti? Sikilize kwa makini kweli kweli. Una level katika maisha huwezi kufika mpaka ufanyeje? Ufikishwe na mtu. Lakini kinachotutesa ni kiburi.
Kwamba yeye ni nani? Tukubali fani za watu, tukubali vipawa vya watu, tukubali. Sasa ninachokitafuta hapa ni nini? Maana yake kama utaendelea kuwa kiburi na kuto appreciate kwamba Mungu kuna vitu ameviweka ndani ya watu kwa ajili ya kukusaidia, hutapata msaada, kwa sababu Mungu anauweka msaada ndani ya watu ili usubmit chini yao wakupe huo msaada.
Yes.
Kwani yeye ni Mungu? Yeye ni nani? Sawa. Hakuna wana wa Israeli bila Musa. Hakuna ukombozi bila Yesu. Sawa. Ni kembamba lakini ndo katrafiki yako sasa. Kwa nini? Kwa sababu anacho kitu kinachokufanya wewe ufanyeje? Umsikilize. Acha kiburi. Mtafute mtu katika dunia aliyebeba kitu chako uvuke unapokwenda.
Amen.
Kuna watu wamebeba vitu vyenu. Haya sio mambo ya umri, Ni mambo tu Mungu amepanga. Yaani Mungu ameweka kitu ndani yangu. Mi kuna watu hawawezi kuwa matajiri bila kuja kwa IPM. Nakwambia ukweli, kuna watu wasingefaulu siasa bila kusubmit kwa JK. Kuna watu wasingekuwa marais bila Mkapa. Kuna watu wanajua mimi nilivyo hivyo. Kuna mtu amekuwa sababu. Kila mtu duniani ana mtu ambaye ni sababu ya yeye kufikia sehemu, hata kama sio mimi. Tafuta mtu, listen, listen, hata kama sio mimi, tafuta mtu Mungu atakaye kuandalia hapa duniani ambaye ni sababu ya wewe kufikia kwenye maono yako.
Amen.
Jingine, ili uweze kufanikiwa katika maisha, lazima uwe mfuatiliaji. Fuatilia, fuatilia. Una project, fuatilia. Acha kutuma. Bosi mzuri ni yule anayetembea. Bosi mzuri ni yule anayetembea. Fuatilia. So unanunua shamba, unaliacha mwaka mzima. Baadaye unakuta limeingiwa kwenye mgogoro, watu wamejenga. Unafika pale, aliyejenga anakuambia basi nikurudishie hela yako ya kununulia. Na ana hela kweli, mnaanza kukimbizana mahakamani. Mwanasheria una, kwa sababu ulikuwa ufuatilii. Fuatilia. Una mtoto, mfuatilie. Nenda shule. Nenda shule, mfuatilie mwanao, muulize, mlete hapa. Mwambie umesoma nini? Unasomaga nini huko shule? Tuna vimba, jifanye ukuwahi kuferi. Mwambie usinitie aibu mwanangu. Nilikuwa nashika namba moja mpaka mwalimu analia. Vimba, sema amina. Sasa watu wengi wanataka kufanikiwa lakini kufuatilia hawataki. Anaanzisha biashara, analala ndani, anamwacha hata kama kuna mfanyakazi, mfuatilie.
Yes.
Ulicho nacho na watu pia wanakitaka.
Mm.
Kila sehemu yenye hela, kila mtu ana lengo la kuivuna. Wewe ndio unaweza ukaiweka hela sehemu ili ikue, lakini uliyemweka pale haoni ile hela inakuwa, anaona anavuna. Nimeeleweka hapo eh?
Yep.
Wewe umeweka mtaji, huu ni wa biashara. Yeye akiuangalia haoni mtaji kwa sababu haumuhusu. Yeye anaona anavuna. Kwa lazima uwe mkali kwenye mambo yako. Acha kucheka cheka. Yaani achekewi. Lazima uwe mkali. Sio vitu vyako vinaharibiwa, wewe upo tu, Mungu atajibu. Mungu no, kuwa mkali. Kuwa mkali, hamna undugu kwenye biashara. Kuwa mkali. Kama unaona unataka, unaogopa lawama kwenye kikao cha familia, mtoe, weka mtu mwingine unayeweza kumkemea, unayeweza kumchallenge. Akileta masiara unamburuza hadi polisi. Ni biashara hiyo, sio ulokole. Peleke mahakamani, nataka kuona hii milioni 400 imeenda wapi. Utampeleka mdogo wako mahakamani wewe? Ndio maana watu hawaweki ndugu. Mwe mnanielewa vizuri, sio roho mbaya. Kama ni ndugu, mweke kwenye vitengo ambavyo mianya ya uharibifu wa fedha haiwezi kutokea. Nimeeleweka hapo? Mweke huko kwenye kitengo cha kamera huku, awasemee watu vizuri. Mweke kwenye kitengo cha kamera. Kitengo cha fedha, mtafute mtu mnoko anaitwa Happy, mweke pale. Sema amina. Acheki huyo, yuko hivi, unasemaje? Hii hela imeenda wapi? Yaani huko hivi ni unoko. Ndio maana huwa wanachukiwa watu wenye vitengo vya nini? Vya fedha. Sasa mtu anaogopa lawama. Lakini ndugu yako akiharibu, huwezi kumpeleka mahakamani. Huwezi kumdai ndugu yako. Utapigiwa simu na mama kijijini. Kwa hiyo umeamua kumdhalilisha ndugu yako. Nimeona kwenye mitandao.
Kuanzia leo wewe sio mwanangu, jifute. Ni kifo usinizi. Anakutolea laana zote. Ndio maana watu hawaweki ndugu kwenye biashara, kwa sababu ndugu wana mazoea. Kuna mtu ananichallenge, mbona Waarabu wana wewe ni Mwarabu? Wenzio wana kanuni zao wale. Nikiwa sekondari nilikuwa na rafiki yangu mimi, anakuja shule, akitoka shule anaenda kukaa kwenye duka. Yaani anasoma tu ili mradi, lakini kuna mfumo tayari. Huku ni of course wako unaweza ukamweka mwenye akili timamu, lakini kwenye 100 wanne. Sifikiri hatuishi duniani, tunaishi duniani na tunaishi huko kwa Uswahilini ulipo, na tunasikiliza kesi za watu hapa. Mwaka wa 20 huu unasikiliza kesi, mtu anakuja hapa, baba mdogo wangu nilimpa milioni 30 akaenda South Africa. Baba mdogo wangu nilimpa akafilisi duka. Baba mdogo wangu, baba mama yangu mdogo, mama nilimwazima hela yangu. Kuna dada mmoja alikuja hapa, akampa ndugu yake milioni 200 yote katia tumboni. Anaambia bana, mimi naomba nipeleke tu mahakamani. Anajua hawezi kumpeleka, ni ndugu yake. Kwa haina maana tusiwasaidie ndugu, lakini kuna vitengo lazima tuwe wakali ili mambo yetu yasimame. Kwa sababu angalia wewe familia yenu, nani ametoboa kimaisha? Kwa nini ulale? Angalia ukoo wenu, nani ametoboa kimaisha? Nani amefanikiwa? Nani ana sura? Kumtolea mfano yule ana sura. Hakuna. Wote hoi. Kwa nini usiamke? Kwa nini usiwe na uchungu kama kijana wa Kiafrika na kusema hapana, sitakuwa kama baba wala mama. Siwacheki wala sio uzembe waliofanya, lakini mimi sitakubali kuwa kama wao. Nataka niwe Yusufu kwenye familia yangu. Nataka kuwa mkombozi kwenye familia yangu. Nataka nisaidie jamii yangu. Anayeamini aseme amen. Kubali kuwa tofauti kuanzia sasa. Sisubiri miaka 70 huko ndo natafuta kazi. Hapana. Kazi kufanya ni sasa hivi. Huu ndio muda wa kuingia kuchimba madini huu, kuingia kwenye shimo refu chini. Una riski maisha. Hakuna maisha yanakuja hivi hivi. Lazima uriski. Lazima umwagike jasho. Huu ndo muda wa kumwagikiwa na grease. Ingia chini ya gari. Kubali kumwagikiwa na grease. Kubali kuangukiwa na spana kwenye kichwa. Kubali. Utaoga ukimaliza kazi. Hatutaki watu lele mama hapa. Tunataka watu wanaopiga kazi kwa bidii, watu wenye uchungu na ndoto zao, wanaotaka kufanikiwa. Usimzuie mtu riski yake, wala usiwe sababu ya mtu kutopata riski yake, wala usiwe sababu ya mtu kutoipata haki yake hapa duniani. Mauti lazima itakuwa sehemu. Mimi ninachoamini IPM, according na hilo andiko, kila utakachokifanya duniani kina nini? Kina malipo, na hayalipwi mbinguni. Mungu analipa duniani. Ulipo mbinguni huko ya nini huko? Unalipwa hapa hapa. Ndio maana kuna watu wako Oysterbay pale, wana manyumba makubwa, wana kila kitu, vijana wadogo tu, lakini hawana maisha, hawana amani, wanakunywa madawa usiku na mchana, kwa sababu Mungu aliwapiga. Kuna mambo mengine Mungu anapiga watu, hawawezi kuombewa na mtu yeyote wakapona, kwa sababu ni Mungu mwenyewe anashiriki hapo. Tendeni haki popote ulipo pale, tenda haki. Usifurahi mtu kuonewa, na wewe unaona anaonewa, unakubali. Usikubali mtu afungwe kwenda jela kwa sababu yako wewe umepewa fedha. Utateseka maisha yako yote duniani hapa, utapata amani. Wako watu ni maprofesa lakini kama wenda wazimu. Wako watu ni viongozi wakubwa wa serikali lakini hawaeleweki, kwa sababu kuna matendo mabaya wamewafanyia watu. Watu wa Mungu. Mungu anasikia kila unalolifanya na anajibu kila unalolitenda, liwe jema liwe baya. Kwa hiyo jifunze kutenda mema kwa watu kulikoni kulipiza visasi na kuwafanyia watu ubaya, kwa sababu una cheo, kwa sababu una mamlaka, kwa sababu uko serikalini, kwa sababu wewe una authority, kwa sababu unasikilizwa, kwa sababu unaheshimiwa, kwa sababu unalindwa. Vyote hivyo havitakusaidia kwa kumtendea mtu baya. Mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Mauti yako mlangoni mwako kwa kutenda mambo yasiyofaa kwa watu wanyonge. Usiishi katika maisha kwa kuwasaidia watu ukihisi unatengeneza akiba. Hakuna akiba ya wema leo inayolipwa na watu. Hekima ya wema ilikuwa inalipwa zamani. Zamani unaweza ukawasaidia watoto ukawasomesha, ukajua kwamba hawa lazima waje wanishukuru. Lakini leo tunaowasomesha ndo wanaotutukana, tunaowalipia kodi, tunaowalipia ada ndo wanaotutangaza mabaya. Tunaoishi nao kwa upendo, wao wanaugeuza upendo kuwa maneno yenye chuki na sumu kwa watu. Tumezungukwa na watu ambao habari mbaya zetu ndio habari njema kwao. Wanafurahia tukianguka, wanafurahia tukiferi. Ukiferi shule, habari yako inasambaa zaidi kwenye familia, kwenye mtaa, wilaya, mpaka kijiji na tarafa kwamba umeferi. Lakini ukifaulu, habari yako inakuwa haitambai, inabidi wewe ndo uisambaze kwa nguvu, kwa sababu watu hawataki kusikia habari njema kutoka kwako, bali watu wanataka kuzisambaza habari mbaya zinazokufikia wewe. Kwa hiyo tunaishi nao hivyo, tumeshatambua. Na wakati unafanyiwa mabaya mpaka unajiuliza, nitakuja kutenda mema mimi? Ushapitia hiyo hali? Unafanyiwa mabaya na watu wa nyumbani mwako mpaka unajiuliza, hivi nitakuja kuwasaidia hawa? Kubali, ndo dunia hii. Ukiwa mfupi utasemwa, ukiwa mrefu utasemwa, ukiwa mpana limepasuka limenenepa kama boko, ukiwa mwembamba huyu atakuja kuanguka huyu, ukiwa na macho makubwa unatoa hivi, nakwambia hayo macho kama paka shume si paka shume, boko si boko, kengele si kengele, mbuzi si mbuzi. Ukiwa na vimacho huyu naye angezaliwa China tu huyu. Unaona vizuri? Ukiwa mwembamba huna chochote huko, haya muhindi anakuja jamani. No. Haya, Mungu basi kakujalia, huyu na mzigo wake huo. Nini utakachokifanya katika dunia watu wasiseme? Miaka 10 iliyopita nilikuwa nalala chini mimi. Hakuna aliyesema Freemason na Lilian. Tunalala chini hapo. Tukubaliane na hayo. Tukubaliane na hayo jamani. Hakuna aliyemsema Suluhu Hassan, Samia. Hakuna aliyemsema kwa miaka hiyo, hakuna aliyemjua. Lakini leo kila mtu yuko mdomoni mwake. Ukipandishwa sehemu fulani, kubali hayo. Hata wewe umekuja leo hauna chochote, nakwambia ukweli, Mungu akikuinua utayaona hayo.
Ndio.
Huna gari nzuri tu anakuogopa hapo ulipo. Huna gorofa tu anakuogopa. Huna maisha mazuri tu hapo ulipo wanakuogopa. Haya ukiwa nayo. Unajua kwa nini hawa watu waliosoma hawapati hela? Kuna tenda nyingine zinakuja nje ya usomi wao. Mtu huyu mwanasheria huyu kasomea wanasheria, hajiongezi, nipe tano. Wewe si mwanasheria, una joho, umegraduate, si ndio? Ni mwanasheria wewe. Lakini nakuja tenda ya 300,000 na wewe unategemea upate mshahara wa milioni 2, lakini inakuja tenda ya 300,000. Unaiachaje 300,000? Mimi ndaonekanaje? Nimesoma, nimegraduate, nimeposti picha, mtaa mzima huu unanijua. Inakuja issue bwana kusafisha mtaro huo, kuna 400,000 hapo. Tena msomi, mimi ninavyojua IPM, unatakiwa kuwa na njia nyingi za kupata hela kuliko ni asiyesoma, kwa sababu wewe ni msomi. Lakini asiyesoma anapata hela nyingi zaidi kwa sababu yeye kila hesabu anaitafutia jibu. Nisikilize nikwambie. Nisikilize nikwambie. Huwezi kusema wanajeshi wanafanya nini hapa. Huwezi kusema hivyo. Ukiwaona wanajeshi popote ndo kambi hiyo. Wala wewe huwezi kuambia mnafanya nini hapa. Ukiona kundi la wanajeshi popote, jua hiyo ni kambi ya jeshi. Ana mambo mawili tu, awe tayari kufa popote kwa ajili ya Tanzania, na atailinda Tanzania na popote, na kuwa tayari kuitoa roho yake popote kwa ajili ya taifa la Tanzania. Mwanajeshi ana viapo vingapi? Viwili. Kwa hiyo ukimwona popote kundi la wanajeshi wako kufanyaje? Ni kambi hiyo, wanatekeleza majukumu. Kwa hiyo na wewe tembea hivyo, wakikuona popote, waje oya mwanajeshi huyo anapambana. Wakikuona kwenye madini, mwanajeshi huyo anapambana. Wakikuona kwenye viazi, mwanajeshi anapambana. Wakikuona China, wajue Mkenya anapambana. Wakikuona popote pale, wajue yule anapambana.